Fresh.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Wananchi kidogo wanatamba sana, wanasema leo hamtoki. Unaambia nini wewe?
Wacha wajumamba fai, mimi nawaahidi kipigo tu.
Kipigo tu.
Yeah.
Mchezo wa kwanza ambao ulikamilika mara ya mwisho kukutana mliweza kushinda kwa goli moja ambalo lilifungwa na Prince Dube. Je, ile nguvu ya siku ile na leo Azam unaona bado iko pale pale ama unahisi wananchi wako vizuri sana msimu huu?
Yaani kama kawaida yetu. Mechi ya kwanza wanatugonga, mechi ya pili tunawafunga.
Hii jeuri inatokana na nini?
Tuna uwezo. Tuko nyumbani, kila kitu kwetu. Leo Yanga hatoki.
Wananchi wanasema kwamba uwanja wenu ni mdogo. Uwanja wa Azam ni mdogo na wao ni wengi. Kwa hiyo wanajihisi kama wako nyumbani tu. Unaambia nini?
Uwanja mdogo?
Wao wanadai uwanja wenu ni mdogo.
Yaani uwanja wao kwanza wanao kwa mkubwa.
Hawana uwanja.
Hawana uwanja. Sina uwanja. Hatuna shida.
Kwa leo mnapiga goli ngapi leo?
Siwezi kusema goli ngapi, ila nawafunga.
Kipigo kipo pale pale.
Kipigo kipo. Yaani sina pressure kabisa.
Ni mchezaji gani ambaye leo unategemea mchezaji wa Azam ambaye ataenda kutamba sana katika mchezo wa
Yule mita 25 Prince Dube.
Prince Dube. Anaenda kufanya maajabu sana leo.
Afanye maajabu, kawaida yake lazima watungue.
Ni kawaida yake.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Bwana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.